Wanasayansi wanasema wamepata ushahidi kuwa mojawapo ya miezi inayozunguka sayari ya Jupiter imekuwa ikimwaga maji mengi anga za juu. Wanasayansi waliripoti mara kwanza kuhusu kuwepo kwa maji katika mwezi huo mwaka wa 2013 baada ya kufuatilia kwa karibu kwa kutumia darubini inayofahamika kama Huba. Sasa wamethibitisha hilo baada ya kuitumia Huba kuchunguza mwezi huo ulipokuwa unapita mbele ya sayari ya Jupiter. Walitumia darubini hiyo kuchunguza nguvu za mionzi ya jua kuona ikiwa ilikuwa inamezwa na kitu chochote kutoka kwa mwezi huo. Walichunguza mara 10 na mara tatu wakafuatilia kilichoonekana kama vidole vyeusi vilivyokuwa vikitoka kwa Europa. Mtaalamu aliongoza uchunguzi huo William Sparks anasema hawezi kufikiria kitu kingine kinachoweza kusababisha jambo kama hilo kando na maji. Michirizi hiyo inayoaminika kuwa ni ya maji ilionekana eneo ambalo miaka kadhaa iliyopita wanasayansi waliokuwa wakitumia Huba waligundua oksijeni na hydrojeni, viungo vinavyounda maji. Ni hatua muhimu kwa sababu Europa sehemu yake kuwa imefunikwa na bahari ya maji na ni moja ya maeneo ambayo inaaminika huenda kukawa na viumbe wanaoishi anga za juu kando na dunia. Wanasayansi wanakadiria kwamba huenda wakaweza kuchota maji hayo na kuyafanyia uchunguzi kwa kupitisha chombo cha anga za juu kwenye michirizi hiyo. Njia nyingine ambayo inahusisha kupeleka chombo ambacho kitatua katika mwezi huo na kuchimba kilomita nyingi ndani ya barafu ili kufikia maji, huenda ikawa na changamoto nyingi sana. Michirizi ya maji imewahi kuonekana katika mwezi unaofahamika kama Enceladus, mwezi wenye barafu na sayari ya Saturn, Saturnine. Haya ni machache zaidi kuhusu mwezi wa Jupiter unaotoa michirizi ya maji.